Muulize, hujachoka kuwa hapo? Hujachoka kuwa hivyo hivyo? Kusuka nywele za 500. Hujachoka? Hizi ni rahisi sana. Za jero. Katika uchumi you must go to another level. Katika kazi you must go to another level. Katika biashara uongeze ya pili na ya tatu. Kwani ni dhambi? Utoke kwenye upangaji na wewe umiliki nyumba yako, ni dhambi hiyo? Hakutoe hiyo level ende level nyingine. Sema napanda viwango kwa jina la Yesu. Naenda level nyingine kwa jina la Yesu. Naenda juu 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 juu. That is what the Bible says. Ili niwapandishe. Usiridhike na kiwango ulichonacho. Shetani amekupiga sana kwa sababu amekariri maisha yako. Shetani hajui mambo yote, anachofanya ni kukariri mwenendo wako, tabia zako, misemo yako, marafiki zako, connection zako. Akishakustudy akajua vile, ni rahisi sana kukuattack. Ili umchanganye shetani apate kizunguzungu, panda kalevo. Anapokutafuta unakaa madongo kuinama, unakaa mwisho wa reli, anakuta ulishatoka huko, umeingia sehemu nyingine. Anakutafuta katikati ya wapangaji, kumbe tayari unamiliki majumba. Anapokutafuta ndani ya bajaji, anakuta unaendesha cha kwako. Sema I receive in the name of Jesus. Mungu akupandishe viwango kwa jina la Yesu. Akupeleke level nyingine kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Mungu nipandishe viwango. 2023 nitoe chini nipandishe juu kwa jina la Yesu Kristo.
2023. Toa chini unipandishe juu kwa jina la Yesu.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in Jesus' name.
Mungu alisema ni hakika nimeona. Tu anakupa lift anakusema utafikiri yeye anamiliki kiwanda cha Toyota. Na anakusema kumbe hata gari analoendesha kapewa kwa mkopo. Yule unayemsema sema anakusanya hela yake anunue. Wewe unamsema umepewa kwa mkopo. Mwingine hata si la mkopo, si lake, ni la kampuni. Lakini unaingia vua viatu. Unanyanyasikaje kiasi hicho mpaka mtu kwenda kwake inabidi utambee upige magoti? Mungu akupandishe kalevo.
I receive it.
Akupeleke kiwango kwa jina la Yesu.
I receive.
Unapoingia mtu aangalie umekujaje, kwa sababu anajua wewe ni wa juu. Mwambie jirani yako wewe ni wa juu.
Wewe ni wa juu.
Uwe juu juu kwa jina la Yesu.
Uwe juu juu kwa jina la Yesu.
So Mungu akamwambia nimeona wanavyowataabisha, nimeona wanavyowasimanga, nimeona wanavyowanyanyasa, nimeona wanavyowasema sema, nimeona wanavyowapiga, nimeona wanavyowaonea, nimeona, nimeona. Nisikilize, Mungu ameona kuteseka kwako.